Zile bana da Professor J yamtukana sijui na nani, afu kule unakuta ndani kitu tofauti.
Wewe siku zile ulituambia tusikuandike hivyo. Si ulituambia Serena siku zile.
Si nimeona mmeandika, lakini kuna nani sikaandika, sizipendi sana.
Wewe msiandike hivyo tena. Oh, Walugi. Nakutegemea bwana.
Tumalize wanangu.
Yeah.
Eh? Njoo. Kwani mama akiwepo kuna shida?
Yeah, fresh sana, itakuwa poa sana.
Naweza kuwapita moja mbili.
Yeah. Sawa, ndugu yako karibu Harun Tambwe, niko na Professor J kwenye uzinduzi wa tamthilia ya Women ambayo right now inaelekea kuonyeshwa kupitia Kingamuzi cha Star Times. Big brother, heshima yako.
Eh bana, anakuwaje wanangu?
Mambo yanasemaje?
Kama kawaida.
Vizuri.
Naona kazi kazi.
Hongera sana, mmependeza sana na shemeji.
Mungu ni mwema. Nashukuru sana. Ah, huyu tena mama la mama.
Yeah.
Kama kawaida.
Very nice. Before hatujaenda mbali sana, tupo kwenye uzinduzi wa tamthilia ya Women na tunaona namna ambavyo tayari sasa hivi industry hizi mbili zinavyokutana pamoja, kwa sababu hata hii ni moja kati ya tamthilia ambazo zimekutanisha pia baadhi ya mastaa wa muziki na kadhalika. Nifahamishe kile ambacho unakiona kwenye uzinduzi huu na taswira nzima ya mapinduzi ya tamthilia, I mean ya filamu, industry ya filamu Tanzania.
Cha kwanza niwapongeze sana waandaji wa filamu kama hii ya Women. Na kwa sababu mama amecheza sehemu fulani na nadhani ana sehemu zake zitakuja kuziona baadaye. Nilikuwepo wakati wana shoot. Kwa kweli wame advance sana. Wame advance, wana kamera za hali ya juu sana, locations za hali ya juu sana, lakini script ni ya hali ya juu sana yenye mafunzo na vitu vingi sana. Kwa hiyo wamebadilika sana. Zile za kaka Jambazi anaenda sebuleni anavua viatu mzee, au mtu anafungua friji nusu saa, humu hakuna. Kwa hiyo wame advance sana. Yaani nipongeze sana program nzima ya Women kwa sababu wamebadilisha kila kitu. Lakini pia nimefurahi, nimemsikia katibu mkuu hapa akiongea mipango ya serikali kusaidia filamu na vitu vingine kama hivyo. Ni jambo linalotia moyo kwa sababu masuala ya hati miliki na haki shiriki ilikuwa ni shida sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zilikuwa na ukakasi sana. Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana. Na sisi kwenye muziki pia tumeona tunavyopambana kwa ajili ya kuhangaika na haki za wasanii na vitu vingine. Natumia nafasi hii pia kushukuru waziri pamoja na katibu mkuu na BASATA kwa kufuta kile kifungu namba 25 kilichokuwa kinasema kazi za wasanii zikaguliwe na nini, wamesitisha mpaka hapo baadaye. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna mwanga kweli, serikali ina nia ya kutaka kusaidia wasanii kama ambavyo tumekuwa tukiahidiwa siku zote.
Sasa pamoja na huu mwanga unaonekana, ni kitu gani ambacho kilikuwa ni kidonda sugu kwa muda mrefu ambacho kilipelekea pengine kukawia kwa kufuatwa kwa hizo sheria ambazo pengine zingekuwa zenye tija kwa industry zote mbili?
Sheria namba 7 ya mwaka 1999, sheria ya hati miliki na hati shiriki. Hiyo ilikuwa ndio shida, ndio umaskini wa wasanii wa Tanzania, kwa sababu sheria haina meno, kazi za wasanii zinaibwa, zinatangazwa, zinapigwa, zinafanywaje, msanii apate anachokipata. Lakini serikali imesema kuanzia mwezi wa 7 kwenye bajeti watapitisha hiyo kitu, na kuanzia mwezi wa 12 watu wataanza kufanikiwa kupata zile. Lakini pia kuna COSOTA ambao kazi yao kubwa ni kukusanya mirabaha. Yaani wanapoenda kwenye maklabu, kwenye manini, kwenye manini, kwa majukebox manini, wakikusanya zile pesa inabidi alipwe msanii. Ni miaka kadhaa sasa hivi, sijui mingapi ambayo hatujalipwa hizo pesa na vitu vingine. Kwa hiyo tuna hela zetu lakini ziko juu hapa zina hang na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio shida sana kwenye sanaa ya muziki na sanaa ya filamu. Tuna vitu vyetu vingi vinaonyeshwa kwenye vibanda umiza huko, mabongo movie yanaonyeshwa huko. Msanii apate haki yake. Kwa hiyo kusema kwamba watarekebisha hiyo sheria na watatoa mirabaha kwa wasanii ni ukombozi mkubwa sana kwa msanii wa Tanzania.
Profesa, nje ya serikali kufuata haya ambayo tunayazungumzia, kuna weakness yoyote ambayo inatokea kwa upande wa wasanii pengine imechangia kuchelewesha haya?
Wasanii tuna shida yetu moja tu. Nimeona, nimefurahi tumekusanyana, tumepambana pamoja kwenye swala lile la kukataa kifungu hiko kanuni ya BASATA. Lakini wasanii kiukweli miaka yote tumekuwa tunapambana, badala kuwa kama siafu kushiriki pamoja, tumekuwa kama kumbi kumbi, kila mtu anapigana vita vyake binafsi. Yaani kila mtu anapigania tumbo lake. Kosa kubwa ambalo tunalifanya wasanii, na niwasisitize sana, tujiunge, tuwe pamoja. Tuna vyama vyetu kama sisi hip hop, wasanii wa Bongo Flava tuna chama kinaitwa Tuma. Watu wajiunge huko, lakini filamu huko pia wana bodi ya filamu na vitu vingine na wana vyama vyao vya filamu. Yaani tukijiunga huko sauti inakuwa ni moja kuliko sasa hivi kila mtu anatoa sauti yake haina nguvu. Umoja ni nguvu, wasanii tukiwa pamoja tunaweza tukatoa hoja na kuiomba serikali isaidie hapa na pale tukafanikiwa. Mbona jana tumefanikiwa na hiyo kanuni imeondoka? Maana yake imeonyesha mfano kwamba wasanii inabidi tuwe pamoja tuweze kushirikiana kwenye njia moja ama nyingine.
Moja ya vitu ambavyo vijana wengi tunatakiwa tujifunze namna ambavyo profesa na mke wake wanaishi na vile ambavyo crown mzee umevishwa kiasi kwamba shemeji hajaamua kuweka hata jina lake kwenye Instagram, kaandika tu kwamba mimi ni chombo ya fundi, au si? Shemeji, mambo yanasemaje?
Safi kabisa.
Uko vizuri, eh?
Niko vizuri.
Sawa sawa. Brother amesema amewahi kuhudhuria location wakati wa kushoot. Haikukutight kukuondoa kwenye confidence pengine labda hasa kwenye kile ambacho kwa kikifanya?
Kwanza nikurekebishe, sio aliwahi, alikuwepo.
Alikuwepo, yeah.
Yeah, zote toka nimeanza. Na yeye ndio alikuwa ananipa moral support. Na alivyokuwa akiwepo mimi nilikuwa nasikia faraja sana.
Yeah.
Sawa sawa.
So wala hakunibana.
Okay, sawa. Sisi tunafurahi kwa sababu tunaamini uwepo wako pengine uwepo wake ni chachu ya mafanikio yako, na tumeshasikia mara kadhaa wewe pia umekuwa ukishiriki kwenye shughuli nyingi ambazo zinamhusu Professor J. Nifahamishe kuhusiana na wewe kutumbukia kwenye tasnia ya filamu. Ulikuwepo before, labda hatukuwa tunafahamu, ama nini kimekutumbukiza huko?
Sijawahi kuwepo. Ni mara yangu ya kwanza kuweza kuigiza na namshukuru Mungu nimeweza kuigiza katika film, I mean, katika series kubwa kabisa kama nyinyi ambavyo mnaiona. Japo nilikuwa natamani kufanya, sema kuna vitu nilikuwa sivipendi kwenye baadhi ya tamthilia. Kwa hiyo nikawa najikuta kwamba si interested na kuingia. Lakini alivyokuja kunifuata Max na jinsi nilivyokuwa nikimuona kwenye ile Karma na nini, nikasema why not? Let me do it. Na zile content alizonipa nikasema no, I have to do it.
Okay. Kuna hofu yoyote kwa sababu ni for the first time ulikuwa ukifanya?
Hofu lazima iwepo kwa sababu ni kitu cha mara kwanza, lakini sikuwa kwamba nilikuwa off nani sana, hapana. Nimejitahidi kwa uwezo wangu, lakini na imani as time goes, kwa sababu nipo kwenye season almost zote. Nadhani the more I go, the more nitakuwa na improve zaidi.
Okay. Kakaangu hataki kuzeeka na kuacha kabisa hii kitu, anakaba mpaka penati. Shemeji naye kwenye upande wa filamu umekaba mpaka penati. Wazee wangu mnaichukua hii industry mnaipeleka wapi? Bana, kwa kumalizia Professor, nifahamishe kitu ambacho wewe as a legend right now unakiona kama changamoto kubwa ambayo pengine isipofanyiwa kazi tunaweza tukaidondosha kabisa industry ama mfumo mzima wa kupeleka muziki wetu mbele.
Kikubwa ni kwamba pamoja na kwamba tumeikataa hiyo kanuni ya BASATA, lakini bado nyimbo za matusi haziruhusiwi na hazikubaliki. Nyimbo za mambo ya chumbani haziruhusiwi, hazikubaliki. Nyinyi ni mashahidi, mmeniona muda mwingi nikipiga kelele kwamba jamani, tunapoelekea sasa tutasababisha tena yale yale ya mtu kakaa sebleni na mtoto wake wanashindwa kusikiliza wimbo mmoja. Turekebishe lugha zetu, turekebishe sanaa yetu ikae poa, iwe inafundisha na burudisha. Hata ukiimba mapenzi, lakini mapenzi kwa lugha nzuri, baba na mama anaweza kusikiliza, mtoto na mtu anayemheshimu anaweza kusikiliza. Kwa hiyo bado ni tatizo kubwa sana kwenye sanaa yetu. Kwa hiyo turekebishe lugha, tupunguze ukakasi, tupunguze vitu vingine, kwa sababu muziki ndo kwanza unaanza kuexpand, kukaa vizuri na kwenda kwenye level nyingine. Tutengeneze muziki mzuri ambao unaweza kumsaidia msanii mwenyewe, ukasaidia na jamii na maadili ya nchi yetu yakakaa poa. Na bado tumeahidi jana hata BASATA kwamba tuko tayari kuelimishwa na kufundishwa na kurekebishika. Tutengeneze nyimbo ambazo zina maudhui yanayoweza kusikilizwa na mtu yeyote, yakaburudisha, yakaelimisha jamii, lakini pia yakawa yani mlengo chanya kusaidia kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Kwa hilo bado ni tatizo, lakini naamini kwa sasa hivi kwa jinsi watu walivyoona kwamba tumepata bahati hii ya kutolewa kile kifungu, naamini tutajirekebisha na tutakuwa sawa.
Thanks for your time, bro. Kila la heri.
Bwana, thank you very much.
Asante sana.
Asante sana.
Ah, ina noma.
Okay. Mwanangu na maswali positive sana.